The whole team of Dot Africa in Dodoma at the moment. And this event basically is to meet with you, share with you on what is Dot Africa so that you can take it back to the Tanzanians. Okay? Once they are done with Dodoma, they drive all the way to Kilimanjaro, and if you have heard, they will be climbing Mountain Kilimanjaro. And at the top of Mountain Kilimanjaro, it is believed that it's the highest point in the continent. So the idea is to have a ceremonial event at the top of Mountain Kilimanjaro, and this symbolizes that the Dot Africa will be seen by everyone within the continent. So the .tz team will join them in climbing the mountain Kilimanjaro. As the host, we want also the people to see the Dot Africa flag at the top of the mountain and the .tz as well at the top of the mountain. So that's why we have collaborated with Dot Africa team to have a joint event so that Tanzanians and the continent at large are aware of this Dot Africa domain.
.com haiwezi kusaidia sisi. Ukitumia .tz hiyo pesa inakaa huku Tanzania. Ukitumia .africa hiyo pesa ambayo unalipa kutumiza hiyo jina .africa inakaa huku Afrika. Tena .africa ni kitu ambao nchi za Afrika zimesimama na .africa under the African Union Commission kuhakikisha kwamba hiyo imeshapatikana kwa Afrika broadly, including watu wa Ulaya, sio kwamba Waafrika peke, lakini the emphasis ni kwamba Waafrika lazima watumishe hii jina .africa. Hili jina tena lina benefits kwa Afrika kwa sababu kutajengwa foundation ambayo inaitwa Dot Africa Foundation. Hii Dot Africa Foundation itakuwa inasaidia kwenye internet kuhakikisha kwamba watu ambayo wanatumiza internet wanakuwa wanafundishwa. Tena itasaidia sana kwenye mambo ya ICT kuhakikisha kwamba sisi wote tuna embrace, tunatumiza ICT kwa uchumi, kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya culture. Ni kwamba 16 tunaanza kupanda mlima wa Kilimanjaro na hii bendera, alafu tutakuwa na wenzetu wa .tz na hawa wataleta bendera ya .tz.
Yeah.
Hiyo .tz bendera ni ya muhimu kwa sababu tunavyosema kwamba ukiwa hutaki kutumia .tz, sijui kwa sababu gani, tumia .africa. Ukiwa hutaki kutumia .africa, sijui kwa sababu gani, tumia .tz. Lakini choice yako inaishi huku, huwezi kutumia .com, lazima utumie .tz au unaweza kutumia zote bila moja, so zote unaweza kuzitumia. 29 tunakutana na warais wa Afrika na waziri na wote internet practitioners wa Afrika Addis Ababa. Ndio hapo tunawapa hii report na hii bandera.